Ndugu watazamaji, tupo kwenye kanisa la TAG Mwanga Msufini. Leo PRECAMA TV imeona kuwatembelea ili kufanya nao mahojiano kidogo na kuwauliza namna gani wamepokea Christmas ya 2019. Nipo na muumini mmoja wa kanisa la Assemblies of God TAG Mwanga Msufini. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu, ndugu watazamaji wa Precious TV. Chrismas hii tumeipokea kwa furaha, kwa maana tunakumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na ni vyema pia azaliwe moyoni mwako, ndugu mtazamaji ambaye unatazama kipindi hichi. Kifupi tunashukuru sana Mungu kwa maana wengi walitamani kuona siku sana wakati kama huu na majira haya, lakini hawakuweza. Lakini sisi Mungu ametuwezesha. Kwa hiyo ni furaha na amani ambayo ipo mioyoni mwetu. Hivyo tunashukuru kwa hicho ambacho Bwana ametufanyia.
Bwana Milton, siku ya leo unawaambia nini watu ambao bado hawajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao? Unawashauri nini?
Na washauri waokoke na wampokee Bwana Yesu, kwa maana siku ya leo sio siku ya kufurahia tu kwa kunywa labda mapombe manini, lakini ni siku ambayo inampasa kila mmoja amrudie Mungu wake na kuona kabisa kwamba siku hii ni maalum kwa ajili ya kuzaliwa Yesu Kristo, na anatakiwa azaliwe moyoni mwako. Anazaliwa vipi? Unatakiwa ujihudhurishe kanisani na ikiwezekana umkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili akubadilishe maisha yako.
Bwana asifiwe. Majina yangu naitwa Ideka Ehembwe. Ni mshirika wa kanisa la TAG Mwanga Msufini Kigoma, hapa hapa chini ya mchungaji Baba Askofu Dr. Mulenda Omari Kalama. Leo ni tarehe 25 mwezi wa 12 2019. Ni Krismasi ya pekee sana ninaisherehekea. Ni Krismasi ambayo kwa kweli nina mambo mengi ambayo nimemuona huyu Mungu na Kristo ninayemwamini amenifanyia. Mambo mengi kwenye familia, mambo mengi kwa wadogo zangu, mambo mengi kwenye kazi yangu. Yaani mpaka sijutii kusherehekea Krismasi hasa nikiwa nimeokolewa. Unajua raha ya Krismasi sio kunywa pombe. Raha ya Krismasi sio kwenda disco. Raha ya Krismasi ni Yesu azaliwe ndani ya moyo wako. Na nitumie tu fursa hii kukushauri rafiki yangu ambao unaniona na kunisikiliza kwamba tumia fursa hii ya Krismasi kumwamini Kristo azaliwe ndani ya maisha yako. Raha ya Krismasi ni pale ambapo unaweza kumuona Kristo ndani yako, amezaliwa ndani yako. Nikukaribisha sana, karibu sana hapa kwetu. Siku nyingine tushirikiane pamoja, tusherehekee pamoja namna hii, na Mungu akubariki sana.
Asante.